Ndugu msikilizaji, siku ya leo nataka nizungumzie kwa nini ni muhimu kupima afya hata kama haujisikii kuumwa. Lakini pia ningependa kuzungumzia kwa nini ni muhimu kubadilisha mtindo au mitindo ya maisha ambayo tunaishi hivi sasa. Nadhani wengi wetu tutakubaliana kwamba kumekuwa na ongezeko la kasi sana la magonjwa ambayo tunasema ni magonjwa sugu yasiyoambukizi. Magonjwa haya ni kama vile kisukari, magonjwa ya moyo, saratani na hata magonjwa ya mapafu na magonjwa ya viungo. Sasa kabla hatujaendelea, ningependa kukusimulia hadithi fupi ambayo ni hadithi ya ukweli inawahusu mapacha wawili, lakini sintatumia majina ya ukweli. Mapacha hawa majina yao ni Malimi na Chapakazi. Hawa ni mapacha wanaofanana. Ikumbuke kwamba kisayansi tukiongelea mapacha wanaofanana tunamaanisha kwamba ni watu ambao vinasaba au genes zao zinafanana kwa kiasi kikubwa sana. Na mara nyingi mapacha wanaofanana, tofauti zinazotokea mara nyingi zinakuwa ni tofauti ambazo zinatokana na tofauti za mazingira ambayo aidha watakulia au kama watasoma shule tofauti au kama watakuwa na makuzi ambayo kidogo yanatofautiana. Ni tofauti ambazo zinaendana na mazingira waliokulia na sio tofauti ambazo zinatokana na vinasaba vyao. Malimi na Chapakazi walikuwa ni watoto wa mzee Malingumu. Mzee Malingumu alikuwa ni mzee ambaye anafahamika kuwa ameishi na ugonjwa wa kisukari kwa muda wa miaka zaidi ya 20, na alikuwa akifahamika kuwa ni mtu ambaye alikuwa akifuata masharti, alikuwa akimeza dawa zake inavyotakiwa, alikuwa akifanya mazoezi, alikuwa akila chakula bora. Kwa maana hiyo hakuwahi kupatwa na tukio lolote baya. Sasa mapacha hawa hawakuwahi kuona baba wao akilazwa, hawakuwahi kuona akiwa na shida ambayo imetokana na tatizo alilokuwa nalo. Kutokana na hali hiyo, hawakuwa wanaufahamu sana ugonjwa ule, kwa sababu mzee wao alionekana akiishi maisha ya kawaida. Walichokuwa wanakifahamu tu ni kwamba mara moja moja alikuwa akiwachukua jioni kwa ajili ya kutembea, ambapo kwa yeye ilikuwa ni sehemu ya mazoezi. Mzee Malingumu alikuwa ni mzee ambaye amefanikiwa kibiashara. Kwa hiyo alikuwa amewakuza mapacha wake katika maisha mazuri kidogo. Walikuwa wamesoma, wamefikisha miaka 35, walishamaliza chuo kikuu na walikuwa wanafanya kazi katika kumsaidia babao kuendesha biashara zao. Sasa mapacha hao wawili walikuwa wanafanana kwa kiasi kikubwa. Walikuwa na vimo ambavyo kwa kiasi fulani vinafanana au vinalingana, maumbo ambayo yanafanana pia. Lakini siku moja ikatokea ubishi kwamba nani ni mrefu kuliko mwenzake. Wakabishana kwa muda mrefu kidogo. Alafu baadaye wakasema, kwa nini tunabishana? Twende sehemu ya karibu tukapime urefu. Na katika kufikiria haraka haraka wakasema sehemu ya karibu ya kwenda kupima urefu ni zahanati iliyo karibu na pale walipokuwa wakiishi. Kwa moja kwa moja wakatoka wakaenda kwenye zahanati. Bahati mbaya au nzuri, walipofika katika ile zahanati kukaonekana kulikuwa na kundi la watu wengi. Kulikuwa na kitu kilikuwa kinaendelea pale. Na baada ya kuuliza uliza wakagundua kwamba kulikuwa na zoezi la kupima afya ambalo lilikuwa linaendelea. Katika kuuliza wakaambiwa kwamba kupima afya kuna kupima urefu pia. Kwa hiyo pale kuna kupima urefu, kuna kupima shinikizo la damu, kuna kupima mzunguko wa kiuno, kuna kupima mambo mengi. Basi wakaongea na muuguzi mmoja pale na akasema atawapima urefu, lakini akawashauri pia waweze kuchukua fursa ile na kufanya vipimo ambavyo vilikuwa vinatolewa pale na vilikuwa vinatolewa bure kabisa. Kwa hiyo Malimi na Chapakazi wakapima urefu, wakapima uzito, wakapima mzunguko wa viuno vyao, wakapima shinikizo la damu, wakapima sukari, wakapima kiasi cha lehemu au cholesterol katika damu. Alafu baada ya hapo kulikuwa na ushauri ambao ulikuwa unatolewa na wale wauguzi. Sasa kutokana na kile kilichoonekana katika vipimo vyao, walitakiwa kukutana na muuguzi ili awape ushauri. Na muuguzi yule aliwaambia kwamba kila kitu chao kilikuwa sawa, lakini uwiano kati ya urefu na uzito wao ulikuwa unaonekana kwamba umezidi sana, kwa maana ya kwamba ile ilikuwa inaweka katika hatari ya kuweza kupata matatizo. Uwiano kati ya urefu na uzito kitaalamu unaitwa BMI au Body Mass Index. Sasa kwa Malimi na Chapakazi ule ulionekana kwamba umezidi kiwango ambacho kinakubalika kiafya. Kutokana na lile, muuguzi akawa anawaulizia historia yao, labda kama kulikuwa na tatizo lolote katika familia, kuna mtu yoyote mwenye tatizo au ugonjwa wowote. Wakawa wamemwambia kuhusu mzee wao kuwa ni mtu ambaye aliishi na ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu, lakini haujawahi kumletea shida yoyote.
Sasa kutokana na historia hiyo, yule muuguzi akakaa nao, akawapa ushauri, akawaambia wabadilishe mitindo ya maisha yao, waanze kufanya mazoezi, waanze kula chakula bora. Akawaelezea pale tofauti ya vyakula na vyakula bora ni vipi. Na baada ya pale akawapa vipeperushi. Kwa hiyo Malimi na Chapakazi wakarudi zao nyumbani, walikuwa wameshapata jibu. Ilionekana kwamba Malimi alionekana kidogo mrefu kumzidi Chapakazi. Lakini Chapakazi hakuwa tena anavutiwa na swala la nani mrefu. Maelezo aliyopewa na yule muuguzi kidogo yalimuingia. Akagundua kwamba kulikuwa na tatizo katika mwili wake, kwamba inaonekana kwamba uzito wake ulikuwa umezidi. Na kuanzia siku hiyo alikuwa ameamua kubadilisha mtindo wa maisha. Aliporudi nyumbani alipitia kile kipeperushi, akasoma pia maelezo zaidi kuhusu lishe, akapata ushauri kuhusu mazoezi ya kufanya, akabadilisha kabisa mtindo wa maisha. Akajaribu kumwambia mwenzake Malimi, lakini Malimi hakuonesha kutaka kubadilisha mtindo wa maisha. Basi wale walikuwa watu wazima, baadaye walikuwa wanaishi maisha tofauti, kila mtu alikuwa na familia yake. Wakaendelea kuishi maisha kukiwa na tofauti kwamba Chapakazi amebadilisha mtindo wa maisha, anafanya mazoezi, anakula chakula bora, anakwepa kunywa pombe kupita kiasi na mambo mengine mengi ambayo yanaendana na afya bora. Lakini Malimi yeye hakuwa amechukua uamuzi huo.